Wateule. Haleluya Bwana. Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. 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 Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe.
God,
Bwana asifiwe.
praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ya mbele ya yote, kama kisi nimepewa muda, naenda kumshukuru Mungu wangu
In everything. Time. I want to thank my Lord
kwa makuu na maajabu anaendelea kunitendea katika maisha yangu.
in the stuff he do in my life.
Mungu ni mwema kwangu sana.
God is good to me.
Najivunia Mungu wangu.
I appreciate my God.
Tena naona kama vile ananipenda sana,
And I see the way that he loves me very much
kwa sababu anaendelea kuwa pamoja na mimi.
because he's still with me.
Napomuomba anaendelea kuona mkono wake.
And I pray for him and he see my hands.
Yaani kwa hapa kushukuru juu ya safari yenyewe tulienda,
I'm here to thank God for the trip that we went to.
na kabla ya yote naendelea kushukuru kanisa
And in all, I would like to thank the church, the priest,
na watumishi. Najua wengi kabisa katika mahitaji yangu, ili hitaji langu wananiombea usiku na mchana.
and a lot of people I know
Na kupitia maombi hayo yanaendelea kunitia nguvu
these prayers give me strength,
na kunipatia matumaini.
and they give me faith and hope.
Mwanzoni wakati nilipata shida, nilikata tamaa kabisa.
When I have problems, I needed help,
Nikazani sitaishi
and I felt like I couldn't do it
kwa sababu sikutegemea haya maisha.
because I wasn't prepared for this life.
Nilikuwa nikisikia maushuhuda mbalimbali.
I listened, I felt a lot of,
Kuna wakati siamini, nasema kweli mtu anaenda kavumilia hizo shida kweli na anasimama. Lakini Mungu ameniwezesha naishi ndani ya shida, lakini anaendelea kunipatia matumaini.
but God, He helped me through all that pain, and He still keeps helping me.
Najua atanifuta machozi, ipo siku yake ikienea.
I know He will always help me.
Na nina ahadi naye.
And I have a promise,
Nilishamwahidi Mungu wangu,
and I promise Him
siku atanitendea hili,
that day that He will help me.
hata nikiwa mzee natembea na mti,
Even when I'm an old man, old lady with a cane,
nitamshukuru Marekani nzima kwenye kwa kanisa letu.
I
Nitaomba watumishi wanisaidie muda huo niende na mshukuru Mungu.
will always thank God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na namuomba nisizimie moyo, hata kama sikuona majibu yake nikiwa hai, hata nikiwa mbele za Mungu nitaendelea kumshukuru. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ya, kwa machache niona namshukuru Mungu kwa sababu tulienda salama na tukarudia salama.
I'm grateful that we came and come back healthy,
Na nilimkuta mume wangu ni mzima,
and my friends as well healthy, very healthy.
mzima wa afya. Hana magonjwa yoyote ya afya ya mwili.
My husband as well,
Lakini tatizo lake ni lile lile.
he had the same problem.
Najua Mungu angaliki anapenda kunionesha
And I know God will show me
ili niendelee kupiga mbio zaidi.
so that I can keep going.
Atakapoamua yeye atatenda. Hajawahi kushindwa na ashindwi na ataendelea kushinda. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nashukuru na wale wote wenye wametushindikiza, watumishi wa Mungu.
And I thank everybody that supported us,
Wamepoteza muda wao
that gave us their time.
kwa hali na mali na familia yangu, na tulienda na ba mwana wangu, na yeye ni familia yangu, na wale wote wenyewe hawakuenda wametusapoti kwa maombi, hali na mali, Nao Mungu awazidishie.
And my family. I went with my friends, and they also my family. And everybody that supported us, God, thank them.
Sina cha kuwapa, lakini Mungu anajua.
I don't have nothing to give, but God knows.
Na nawategemea sana kanisa mwanzo familia langu.
And I'm very appreciative to have the church support my family.
Familia yenyewe na hesabu na kuaga na hesabu ni familia la kiroho. Kwa maana familia ya mwili tutaachana hapa hapa duniani.
Yeah.
Mwenye atamaliza salama kama familia tunakutanana mbinguni. Bwana asifiwe. Na Mungu atatupatia muda mchache wa kutambuana. Tunaonana na familia yangu yenye tumeishi katika kiroho, tukihimizana na kutiana nguvu, tutashangilia milele mbinguni.
And we will glorify God's name.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu awabariki.
God bless y'all.
Sijui ya nani kwa hapa. Ni hii hapa. Basi bila kukawia tunaenda kusoma maneno ya Mungu. Mnajua mimi ni mfunguaji.
We're going to read the Word of God.
Tunasoma katika kitabu cha Yohana
We're going to read John.
sura 1
John first,
na mstari wa 43.
verse 43.
Tutafika mwisho hapa kwa 51.
And we will finish on 51.
Lakini nitawaambia kwenye tunasimamia neno langu kwa ufupi.
But I will tell y'all.
Kiingereza soma.
The next day, Jesus decided to leave Galilee. Finding Philip, he said to him, "Follow me." Philip, like Andrew and Peter, was from the town of Bethsaida. Philip found Nathanael and told him, "We have found one Moses wrote about in the law, and about whom the prophets also wrote, Jesus of Nazareth, the son of Joseph." "Nazareth, can anything good come from there?" Nathanael asked. "Come and see, Philip." When Jesus saw Nathanael approaching, he said of him, "Here truly is an Israelite, to whom there is no deceit." "How do you know me?" Nathanael asked. Jesus answered, "I saw you while you were still under the fig tree before Philip called you." Then Nathanael declared, "Rabbi, you are the Son of God. You are the King of Israel." Jesus said, "You believe because I told you I saw you under the fig tree. You will see greater things than that." He then added, "Very truly I tell you, you will see heaven open, and the angels of God ascending and descending onto the Son of Man."
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kichwa cha neno, macho ya Bwana yanaona sehemu yoyote.
The eyes of God sees everything.
Naenda kusoma kwa Kiswahili ili nimalizie.
I will read in Swahili and finish.
Siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamuona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Betsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamuona Nathanaeli, akamwambia, tumemuona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Basi Yesu akamuona Nathanaeli akakuja, akamuona Nathanaeli anakuja. Hivi sikuleta maneno yangu, nimesahau. Imeanguka chini. Oh. Samahani. Yeah. Basi Yesu akamuona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Muisraeli kweli kweli, hamna ila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Macho ya Bwana inaona sehemu yoyote.
The eyes of the Lord sees everything.
Asubuhi ya leo ndugu yangu, nataka nikwambie, kama wewe unatenda dhambi,
Let me tell you something. If you are sinning,
usijidanganye kuwaficha watumishi.
don't lie to yourself.
Watumishi ni wanadamu.
Or the worship of God.
Lakini ujue popote pale jinsi unavyopumua, jinsi unavyosema,
Anything you breathe in,
jinsi unavyowaza,
anything you think,
kabla hujawaza Yesu ameshajua ni nini utawaza. Bwana asifiwe.
Jesus already knows it.
Acha tuendelee. 48.
Let's begin. 48.
Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwepo chini ya mtini nilikuona. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Filipo alimuona Nathanaeli, akaanza kumwambia habari za Yesu.
Philip saw Nathanael and he asked him about Jesus.
Filipo hakujua kama Yesu ameshamuona muda mrefu.
He didn't know that Jesus already saw him.
Akamuonesha, akamwambia njoo uone, uone Mnazareti.
He told him, come and see. Come and see.
Nathanaeli akaanza kujiuliza, kweli tutapata kitu kabisa kwa Mnazareti?
Nathanael really said, oh, we're going to find something of Jesus of Nazareth.
Filipo akamwambia njoo uone.
Philip told him, come and see.
Lakini Nathanaeli alishangaa jinsi Yesu anamshuhudia na kusema
Nathanael was shocked. This is what Jesus said.
hapa 20 na 48,
49.
Yesu amesema
Jesus says,
47, basi Yesu akamuona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli wa kweli kweli. Bwana asifiwe.
praise the Lord.
Tena akamalizia,
Then he finished.
hamna hila ndani yake. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amemuona Nathanaeli kama hana hila ndani yake.
He saw that there's nothing he can't do.
Na Nathanaeli akamuuliza Yesu, umejua aje hayo yote?
Nathanael asked Jesus, how do you know all this?
Yesu akamwambia, kwa juu nakwambia haya ndio maana unaniuliza hilo swali.
Jesus answered, I'm telling you,
Lakini ujue ya kwamba kabla Filipo hajakuona nilikuona.
when Philip saw you, I saw you.
Jinsi ulikuwa chini ya mti.
When you were under the tree.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nataka niwaambie kitu asubuhi ya leo.
I want to tell you something.
Tunajidanganya.
We learn to ourselves.
Wakristo wa leo ni tunasema tunamwamini Yesu, tunajidanganya wakati tunaambiliwa maneno ya Mungu, tunaambiliwa sheria 10 za Mungu,
Church of tomorrow, we learn to ourselves. When we are told the word of God, when we're told the 10 Commandments,
tunakataa.
we don't want to listen.
Tunafanya ya kwetu, tunatenda maovu kwa kuficha macho ya watumishi.
We do our own. We do evil things.
Lakini nakwambia ndugu yangu, asubuhi ya leo, macho ya Bwana yanakuona popote.
We try to hide it. But I'm telling you now, the eyes of the Lord sees everything.
Bwana tuhurumie.
May God help us.
Bwana tuhurumie wandugu.
May God help us.
Hata nitumbukie chini ya bahari, nifanye yote chini ya bahari, jicho la Bwana limeniona na linaniona.
Even if the eyes of God sees all, the eyes of God sees me.
Asubuhi ya leo nataka nikuulize, tumemaliza.
I want to ask you something.
Jicho la Mungu linakuona kwa njia gani asubuhi ya leo?
How do the eyes of the Lord see you?
Nathanaeli, Yesu amemshuhudia.
Nathanael, Jesus approached him.
Amesema Mwisraeli wa kweli kweli, tena hana ila ndani yake.
He said he's the son of Nazareth, and there's nothing he can do.
Yesu anakuona haya asubuhi ya leo.
Jesus sees you.
Hauna ila ndani yako
Do you have any deceit?
au una ila ndani yako?
Or you don't?
Nataka nikukumbushe na kukuandaa, tujiandae kwa muda wa neno unakuja.
I want to remind you, watch ourselves, because tomorrow is coming.
Tuendelee kujichunguza. Tujichunguze.
Check yourself.
Yesu kwa sasa hivi macho yake inaniona mimi Mama Trezo niko kwa njia gani?
Jesus, at this time, his eyes sees me, Mama Tracy. What road am I on?
Niko Mkristo kweli kweli?
Am I a real Christian?
Sina ila ndani yangu?
Do I have any deceit?
Na ukimalizia hapa mwisho, Yesu aliendelea kumwambia sasa mambo mazuri.
And when we finish there, Jesus starts telling him the good words.
Hapo nimemalizia hapo chini ku 51. Yesu anamwambia na mutaendelea kuona makuu mazuri.
Jesus says, you will see more. You see miracles. You see good things.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Jiandae asubuhi ya leo, Yesu akuone kwa jicho njema.
Prepare yourself. Jesus see you.
Uwe Mkristo wa kweli, asiyekuwa na ila,
Be a real Christian. It has no deceit.
asiyekuwa na uchafu wowote.
It has no deceit.
Na kama uko na huo uchafu na ila, muda ukifika, ukisikia Roho Mtakatifu ananena ndani yako na kukuonesha ila zako, njoo uzungumze na watumishi wa Mungu wakutilie mikono mbele za Mungu.
And if you have deceit, when the time comes, When you hear Jesus and he tries to show you, you come and talk to the preacher of God so they can show you the way to God.
Yesu yuko hapa kwa ajili ya kukunenea mema. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Yesu iko hapa kwa kukuwazia mema.
Jesus has good thoughts about you.
Anakuona.
He sees you.
Usijifiche.
Don't hide.
Wewe kama utafanya dhambi, toa hadharani. Kwa sababu kama uko na ficha, watumishi ni wanadamu, hawana thawabu yoyote watakupatia.
But if you gonna hide it, the servants of God are humans.
Wenyewe wametiwa hapa juu ya kutuongoza, kutupatia neno la Mungu ili tubadilike.
They are here to lead us.
Sisi ni wanadamu, tunaishi na mwili wa dhambi.
We are humans, but we are sinners.
Hatuwezi kusema kama sisi ni malaika.
We can't say we're angels.
Lakini ni muda mzuri wa kila siku Mkristo wa kweli kweli
But true religion
asiyetaka kuwa na hila
that has no deceit
ni Mkristo wa kujichunguza kila muda na saa. Niko aje? Mwenendo gani?
is a Christian that checks himself every hour.
Naishi aje? Hivi Yesu ananiona niko aje?
Jesus sees me.
Ananishuhudia kama sina hila yoyote? Na nikijikuta niko na hila, namwambia Mungu nisamee,
I ask God for forgiveness.
nitie nguvu, nijaze nguvu za Roho Mtakatifu.
Give me strength.
Azidi kunishindia hii dhambi, haitaki kutoka ndani yangu. Na Mungu yuko hapa, Yesu atakusaidia.
See me the Holy Spirit, Jesus here to help you.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ambia jirani yako, Yesu anakuona kwa njia gani? Anatuona. Na mimi ananiona.
Tell your neighbors, how does God see you?
Anaona watumishi. Kila mmoja anamjua jinsi wanawaza pale.
He knows everybody.
Kila mtu Yesu anakuona jinsi unavyowaza sasa hivi.
Jesus see you right now.
Hila haiko aseme mpaka ufanye mambo ya ajabu. Hata kwenye mawazo yako unaendelea kuwa hauna hila.
Even in your thoughts.
Na katika mawazo yako unaendelea kuwa na hila.
Even in your thoughts, stop having deceit.
Mnaelewa Kiswahili cha hila? Unasema hivyo.
What
Unasikia Mkirundi mwenye akuelewa hapo.
you hear Kirundi, he understands.
Hila maana ukiambiwa sasa una hila, yaani kushakuwa ka kitu kenye umesha kadoa. Ni kama vile ukivaa nguo nyeupe wanakuambia ikikamata tu kasha kwa kadoa pale, ile nanisha isha tayari.
You have something little, you have a stain.
Sasa asubuhi ya leo ni muda mzuri wa kujichunguza, kujiandaa, Yesu akuone kama jinsi alivyomuona Nathanaeli na akasema ni Mwisraeli wa kweli kweli.
But tomorrow, Jesus can see you as he saw Nathanael. And he says that he's a real Israel.
Na sisi tuwe Wakristo wa kweli kweli wenye kushuhudiwa na Yesu tukiwa hatuna hila.
And let's be real Christians for those that follow Jesus.
Na Mungu awabariki.
God praise y'all, amen.
Amena. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tuinue mikono ya shukurani.
Let's raise our hands up.
Mungu.